Na Yesu asifiwe. Ya taifa la Mungu mahali pote kwenye mnatufuata kupitia pande nne za dunia, tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tukimshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kuifikia siku ya leo. Ni siku ambayo inaleta mabadiliko katika maisha yetu.
Pitisha kufikisha nafasi fulani, lakini
Kumbuka jana ulikuwa mahali fulani, kumbuka jana ulikuwa mgonjwa, lakini leo umekuwa mzima. Kumbuka jana ulikuwa msomo la kwanza, lakini uko msomo la pili. Kumbuka jana ilikuwa na siku yake na jina lake, lakini leo iko na siku nyingine paraporo ya leo.
mwambie ya kwamba kesho tena iko na siku na mimi nakuwa
Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudie nyuma, usione vyenye ulipita ndani jana, lakini angalia vyenye Mungu amefanya leo, kwa sababu ya jana imepita tayari. Kama ni magumu, kama ni kushindwa, kama ni kukosa, kama ni kupata, kama ni kuendelea, ina dependre na ufunuo ambao uko nao juu ya leo. Leo umeifikia, lakini kesho ni mpya kwako. Kesho kuna mabadiliko, kesho kuna kucheka, kesho kuna kupona, kesho kuna msaada. Sikia jinsi nabii alimwambia jemadari, nabii Elisha akamwambia jemadari, kesho mnamo majira kama haya kipimo cha unga kitauza sekeli. Huyu jemadari hakuelewa,
wewe hauelewe sawa gisi wewe.
lakini nakutangazia elewa. Ukielewa ya kwamba jana ina siku ina jina lake, lakini leo ni jina lingine kuliko la jana, na kesho ni jina lingine. Intervention zako zote usizifanye juu ya jana, lakini zifanye juu ya kesho. Majina ambayo utapatia nchi yako, utapatia biashara yako, utapatia watoto yako, utapatia entreprise yako, usiipatie juu ya jana, lakini patia jina ile, jina ya kesho, jina mpya, mawazo mapya, baraka mpya, maendeleo mapya. Mungu akubariki. Amen.